لي سيدي حبيبي طه أحمد زد له مقام محمودا ودرجة العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. مع سبيل علي والتابعين أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, hapa ni ziyaara tul waajiba online, hapa tukiwa moja kwa moja katika eneo hili katika mji wa Mombasa, Kenya, tukiwa katika kuhudhuria ibada ya itikafu. Lakini pia miongoni mwa kazi zetu kama hivi ni kupata historia za mabwana namna gani walivyokuwa wamekutana na Sheikh Muhammad Nasoro. Hapa tumekutana na Sheikh Faruku hapa, basi yeye kidogo naye atatueleza ni kwa kiwango gani, ni wakati gani alikutana na Sheikh Muhammad Nasoro mpaka kumfuata kwa namna alivyomtambua Sheikh Muhammad Nasoro. Kwa hiyo Sheikh Faruku, inshallah karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mashallah, alhamdulillah, shukran. Pia mimi nafurahi kukutana na wageni wema, mashallah. Tumekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kujuana na Sheikh Muhammad Nasir, kulikuwa na ndugu yangu mmoja, rafiki yangu akiitwa Salim Chande. Huyu tulikuwa ni rafiki yangu, akija akitutembelea hapo Mombasa, na akanihimiza na mimi pia nimtembelee, nikamtembelea Dar es Salaam, mashallah. Katika kutembelea, na siku moja akanitolea historia ya Sheikh Muhammad, mpaka akanambia yeye ni shekhe lake, hali kadhalika pia ni mkwe wa kwake, alioa kwake. Na ile mahaba iliyopatikana, basi akafurahi, wakashirikiana kwa ndoa. Siku moja ndio akanambia twende tukamtembelee shekhe. Sasa alhamdulillah, tukaenda kumtembelea shekhe, na tulimtembelea kimimi, nilimtembelea ni shekhe kama shekhe wengine. Sikufikiria kama vile ninavyofikiria sasa, au sikumjua kama vile ambavyo kwamba ninamjua sasa. Sasa alhamdulillah, tulipokwenda kwake na akatupokea vizuri, tukasalimiana vizuri na tukamjulisha kwamba mimi ni mtu kutoka Mombasa na ni mwenyeji wa ya Salim. Sasa alhamdulillah, baada katika hapo, katika mazungumzo, ndugu yetu huyu Salim akiitwa Salim Chande maarufu, akanielezea kwamba huyu shekhe aliitwa kupewa zawadi kutoka Somalia. Kwa hivyo aliletewa joho au alipewa joho, na hilo joho lenyewe kumbe hapewi kila mtu, wanapewa watu fulani fulani wanao wanajuana. Basi mimi sikulichukulia uzito kusema kweli, kwa sababu mimi niliona ni zawadi kama zawadi zingine tu, mtu kumpa. Hata mimi pia naweza kutoa zawadi kampa mtu mwingine, sikuona uzito. Na baada ya hapo ikapita miaka, sababu hapo miaka yenyewe alikuwa ni 1993 Februari tulipofika kwenye ziara hiyo. Basi zikapita siku za kutosha. Ilipotokea ziara nyingine, mimi nilikuwa kwenda Mkundisho kwa ajili ya kuhudhuria jitimai kule. Hapo ilikuwa ni 2004. Katika matembezi au usafiri, ulikuwa usafiri mrefu kiasi ule dereva mwenyewe akatuomba tumpe nafasi apumzike, kwa sababu yeye amesafiri siku tatu mfululizo, amechoka, anaogopea pengine tusije akatokea ajali akalala, basi ikatokea ajali. Basi sisi tukafurahi pia, sababu tukawa tumechoka, tumeanza safari kutoka jana yake saa 1 usiku mpaka hapo alipotuambia alikuwa ni saa 7 za mchana. Sisi pia tulifurahi aliposema tunataka kupumzika. Basi tukateremka sisi tukasema vile hatujui pahala, tutafute msikiti tupumzike.
Basi alhamdulillah tukapata msikiti. Kabla kufika msikitini kulikuwa na kaburi hapo karibu ya msikiti, na tukamkuta shekhe hapo katika hiyo kabri. Mashallah, alhamdulillah, akatujulisha kwamba huyo ndiye Sheikh Awais. Basi tukamfanyia dua pale na akatuelezea kwamba hapa kulikuwa na shekhe mmoja kutoka Dar es Salaam, yani Mtanzania, kulikuwa na amana yake, na hiyo amana yenyewe ilikuwa ni joho, ndio akachukua akapeleka. Sasa hapo ndipo nikaanza kufikiria, hii ni ile aliendeleza siku moja ndugu yetu Salim kwamba huyu shekhe aliletewa joho kutoka Somalia, kumbe ilikuwa ni hapa. Basi alhamdulillah nikafurahi na nikapata kufahamu kwamba hili joho kumbe lilikuwa lina maana fulani, na huyu shekhe kumbe alikuwa na uzito fulani. Basi alhamdulillah, basi yule mzee akatukaribisha vizuri. Baada ya hapo kufanya dua, ndio akatuingiza hapo msikitini, tukaswali na tukapumzika, alafu tukaendelea na safari zetu. Basi alhamdulillah, kutokea hapo ndio nilipata hamu na kutaka kufuatilia huyu shekhe mpaka alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia kwa baraka zake nikaweza nami kuingia katika hii tarika na kujelewa na kukutana ndugu zetu wengi mashallah, kunielezea na kunifahamisha. Hivi sasa nimefahamu kiasi fulani, natarajia nifahamu kwa sababu ni mwanafunzi wa nasari mpaka sasa hivi niko chini kabisa, mwanafunzi wa raudha katika tarika, lakini nina hamu kubwa na nitarajia inshallah Mwenyezi Mungu atanifahamisha. Hayo ndio maelezo zaidi inshallah.
Naam, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atajibu dua yako hiyo na azidi kukufahamisha, maana ulishafahamu.
Amin, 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 amin.
Naam, sasa nadhani baada ya kufahamu kwamba Sheikh Salum bin Chande ambaye alikuwa mkwe wake Sheikh Muhammad Nasoro ndiye sababu ya Sheikh Faruku kuijua twarika hii na kupata maelekezo ambayo baadaye akaja akayapata baada ya kupita miaka 10 nadhani 92 mpaka 2004, miaka zaidi ya 10, akaja akapata ithibati juu ya joho lile, kumbe ni kitu cha sahihi kabisa. Basi inshallah kwa hili labda tumsikilize Sheikh Swaibu Ziara anasemaje kuhusu Sheikh Faruku inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tumepata faida kubwa sana kwa kukutana na Sheikh Faruk. Sheikh Faruk yeye yupo Kenya hapa, ni mzaliwa wa Kenya kwenye mji wa Mombasa, lakini anatoka kaunti ya Lamu, sehemu moja. Ukifika pale Mtangawanda, ukishuka unakwenda hadi Siu. Ukifika pale Siu, ukiingia mkono wa kulia ndo kuna sehemu inaitwa Shangarubu, ndiko kuzaliwa na huko ndo alizikwa mama mmoja anaitwa Mwanamwali Kweke. Hakumgusia Sheikh Faruk, lakini huko ndiko alikozikwa Said Ahmad al-Haddad. Wamezikwa mabwana wakubwa wengi, ni sehemu kwenye stori nyingi, lakini kwa maelezo yake nilivyomsikia amemtaja Sheikh Muhammad Nasr kuwa alimtembelea Sheikh Salim Chande, na ni kweli walikuwa ni kaoa nyumbani kwa Sheikh Muhammad Nasr, na kama sijakosea ndio alikuwa mume wake wa kwanza almarhum dada Mariam, alikuwa kama Magomeni pale. Kwa hiyo baada ya kumwoa dada Mariam na Sheikh Salim alikuja kumtembelea Sheikh Faruk, alikuja kumtembelea rafiki yake Sheikh Salim Chande, kumtembelea tu, lakini akamwambia twende ukamtembelee babangu ambaye ni baba wa mke wangu, ni mkwe wangu wa Kenya. Akakutana na Sheikh, lakini Sheikh Faruk hana uzito wote na Sheikh bin Nasr, anamjua ni Sheikh tu kama Sheikh kawaida, lakini kule kukutana na Sheikh, wakazungumza na Sheikh, na Sheikh baada ya kuachana naye akaombea dua na nini. Kwa ile kule kukutana na Sheikh na kuombewa dua ile ikawa ni baraka kwake, akapata baraka za Sheikh, burhani, asirari kwa pale kumtambua Sheikh. Baada ya miaka 10 ziada, akiwa ni mtu wa mambo ya jitimai, haya mambo ya tablighi na kadhalika, wakapata safari ya kwenda Somalia. Kwa hiyo fika kule kama alivyoelekeza mwenyewe, baada ya deva kucheka, kakuta sehemu moja wakataka wapumzike pale, kwamba msikiti wapumzike. Yule mtu aliwapokea akaambia, hapa hili kaburi la Sheikh Uwesu, hii kubwa ndio alipozikwa Sheikh Uwesu.
Lakini bwana huyu, kuna bwana mmoja toka Tanzania miaka hiyo alikuja kuchukua joho hapa la Sheikh Uwesu akaenda nalo Tanzania. Kwa hiyo ndio kusema sasa ile baraka ya Sheikh Muhammad Nasr kukutana naye miaka ile, baadaye akaenda kuthibiti baada ya Sheikh kwa katika Sheikh Faruk kwenda katika tablighi kule Somalia. Lakini kwa baraka ile kazunguka kwenye tablighi, mwisho wake akaja Zawiani hapa Majengo, na alhamdulillah akaipata, akapata twarika akadiria. Kisha sasa ndo akarudisha kumbukumbu zake tangu kukutana na rafiki yake Sheikh Salim Chande mpaka vipeleka kwa mkwe wake, mpaka sasa kumbe twarika kuja kuingia ndio ya Sheikh yule akwenda kukutana naye Dar es Salaam. Kwa kweli tumefaidika sana sana sana. Kwa hiyo tulikuwa tunahimiza kuwa tusidharauliane. Unaweza kumkuta mtu kumbe ana jambo kubwa alipata kwa Sheikh, kama ilivyokuwa Sheikh Faruk. Tulikuwa tunajua tu Sheikh Faruk kutoka kwenye tablighi kaja kwenye Kadiria, kumbe mambo mengi aliyapitia kabla kuja kupata mashrabu ya Kadiria. Kwa mimi nilikuwa nimefafanua hivyo kwa Sheikh Salim Chande, ni kweli alioa kwa Sheikh na alikuwa mume wake wa kwanza dada Mariam, na alikuwa akaa Magomeni pale. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema tunamshukuru Sheikh Faruk kwa kutupa historia ya Sheikh ya muda mrefu ambayo sisi tulikuwa hatunayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Sheikh Muhammad Nasr, amweke mahali pema mkwe wake Sheikh Salim, na pia Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja kubwa Sheikh Faruk kwa kutueleza habari za Sheikh wetu, manake kule kutueleza manakibu ya Sheikh wetu, manake anatuzidishia imani zetu. Na imani zetu zinazidi kupanda kuwa Sheikh wetu ulikuwa ni barabara, kasema kitu kuja athari yake kuja kuonekana baada ya miaka 10 ijayo. Mimi nafikiri tutakuwa tumeishia hapa na tunamshukuru Bwana alichukua picha, lakini hii ni miongoni mwa kazi na jitihada mbalimbali zinazofanywa na grupu la Ziyaara tul Waajiba, na tutaendelea kutafuta habari mbalimbali zinazomhusu Sheikh Muhammad Nasr na kuwaletea muridi wa Sheikh Muhammad Nasr wamtambue Sheikh Muhammad Nasr ni nani na alifanya nini.
Inshallah basi, kwa niaba ya Ziyaara tul Waajiba tunatoa shukrani sana Sheikh Faruku kwa kukubali kufanya interview na sisi ili watu tuweze kumjua Sheikh Muhammad Nasoro kupitia grupu hili la Ziyaara tul Waajiba.
Mashaallah. Mashaallah.
Shukran sana wa jazakallahu khair wa baada alkhair daimatin Allah.
Allah wajib khair inshallah. Ziara makbul inshallah. Asante.
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي. سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، وكان من الساقي خماري وسكرتي.
نساقي غماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، ما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، ولا نرتقي المقام إلا بذكركم.
إلا بذكركم
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة. بفضله يا الله نتوسل إليك ربنا، بفضله يا الله نتوسل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أستاذنا ومربونا هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحقيقة عند المحشر لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
الله